Jiamini ndugu yangu, wakati umepata ushindi mnono goli 3 sio mchezo mbele ya Namungo the Thousand Killers.
Hapana, najiamini kabisa.
Kwanza mchezo umeuona?
Mchezo mzuri.
Matokeo umeyapokea?
Safi kabisa, nimefurahi kwa kifupi.
Mbona kama unajibisha ile furaha imezidi basi kuelewi mwananchi, mbona kama hujachangamka hivi? Changamka.
Yaani sana furaha imezidi.
Ehe, leo bwana, kiwango cha wachezaji wako wewe kama mwananchi unamwona mchezaji gani ambaye ameonyesha kiwango cha juu kushinda wengine?
Kwa kifupi wote wamecheza vizuri. Ndio maana tumepata matokeo.
Nilikuwa nikikusikia pale unasema kwamba Metacha Mnata bwana si golikipa wa viwango vya kuchezea Yanga, anacheza Yanga ili mradi tu. Hivi wewe watu watakuona kweli wewe mwananchi kweli na maneno unayozungumza?
Mimi sijasema bwana.
Ah, hujasema wakati nimekusikia.
Sijasema bwana.
Mbio za ubingwa unazionaje mpaka sasa? Unaongoza ligi alama 46 kule kileleni, umemshusha Azam leo kwa kumchapa goli 3-1 the Thousand Killer Namungo nyumbani kwake.
Mbio za ubingwa bado. Mbio za ubingwa bado. Lakini na ishara tutachukua ubingwa msimu huu.
Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini kwamba inshallah utaweza kuchukua ubingwa?
Kutokana na wachezaji wangu jinsi wanavyoperform. Kila mechi unaikutana kwa finali.
Feisal bwana kawaka kweli kweli huko, Azizi kashushwa kwenye mbio za mfungaji bora. Unazungumziaje hilo swala?
Feisal hajawaka.
Hajawaka vipi wakati anaongoza huko?
Anaongoza kwa goli moja tu.
Sasa
Yeye amecheza mechi 19.
Mechi 20.
Sawa, mechi 20. Sisi ndo kwanza leo ya 17. Na nani huyu mfungaji wetu huyo
Mfungaji wenu nyewe Joseph Guede na Kennedy Musonda, Clement Mzize pia.
Aziz Ki ndo anaongoza goli sasa hivi ana goli 11. Kwa hiyo bado goli moja tu ampate Feisal.
Lakini Feisal naye anaendelea kucheza. Kwani Feisal naye kalala? Si anaendelea kucheza?
Sawa, Feisal anaendelea kucheza lakini kwa sasa hivi kwanza anatusubiri sisi tarehe 17. Kwa hiyo sasa hivi sisi kesho kutwa tunacheza na EF na imani Aziz Ki atafunga.
Bwana tarehe 17 napo kivumbi.
Hamna kivumbi.
Mechi ya mwisho bwana chupu chupu yani kama mlale na viatu kwa sababu ilikuwa imebakia kidogo tu mtoke sare. Yani kama vile mkazidi hatua moja mbele.
Hapana, sisi Azamu tunamfunga.
Azamu mnamfunga mapema kabisa.
Bila wasiwasi. Mapema.
Vipi eti nasikia bwana, hebu ninong'oneze kwanza, Dube eti anakuja Yanga.
Akija Yanga vizuri tutampokea kwa mikono sana sana.
Wewe unatamani kweli kweli aje Yanga? Unaiona nafasi yake?
Dube nafasi yake naiona nzuri.
Pale Yanga akija anamtoa nani anakaa yeye? Yaani wewe ukiambiwa kwa na wewe bwana Dube anakuja Yanga, nani anatoka anaingia Dube?
Watajua viongozi mtu wa kumtoa.
Sasa si wewe kama shabiki, yani tuambie sasa wewe pale Yanga nani ambaye unaona huyu bwana atoke aingie Dube, Dube atafanya vizuri zaidi?
Siwezi kuwapangia viongozi au nikisema kama nimewapangia viongozi.
Sio kwamba umewapangia, wewe nafasi yako unampa nani? Sawa, tuseme kwamba lakini si unaiona nafasi ya Dube?
Naiona ipo.
Leo bwana hajaanza Joseph Guede, hajaanza Kennedy Musonda, lakini tumemwona Clement Mzize. Unaona Mzize hajaweza kutupia leo. Umeona madhaifu yake yako wapi, au alipata nafasi sehemu gani, au kuna sehemu gani ambayo alifanya mistake kutokupata goli siku ya leo?
Hakuna mistake, mpira tu. Mpira amepata goli moja yeye, amefunga lakini Clement Mzize amefunga goli. Hakuna mistake, mpira tu.
Umezungumzia kwamba mbio za ubingwa unaona bado, ina maana bado licha kuwa unaongoza alama 46 kwenye msimamo wa ligi, unaona bado kabisa ni kwamba hujajihakikishia kuwa bingwa msimu huu bado.
Bado mimi mpaka nifikishe mechi 50 ndo nitajua.
Lakini sasa hivi unaona bado kabisa.
Sasa hivi bado.
Kwa nini unasema bado wakati tunaona kabisa mpinzani wako juzi katoka kupoteza hapo mbele ya?
Sawa, siwezi kusema mimi ubingwa lakini bado. Ipo siku tutasema Yanga sasa bingwa.
Wewe mwananchi kweli?
Kweli kabisa.
Mbona kama hujiamini?
Hamna, najiamini.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.